Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Kwa hakika uko sehemu salama kabisa, uko sehemu imara kweli kweli. Hii ni Mangala TV, channel yako pekee kabisa inayokupa update mbalimbali za kimichezo kwa muda wote, kwa maana sisi ndiyo tunakupasha habari kemkemu kwa masaa 24 kutoka kwetu Mangala TV. Huwezi kukuta sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwetu sisi Mangala TV. Kwa hakika tunakupasha habari tukuka kweli kweli. Kimsingi nikwambie tu, unaweza dondosha comment yako hapo chini ukatuambia unatupata ukiwa wapi ama unatupata ukiwa mkoa gani, utakuwa umetisha kabisa. Pia tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, nenda Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Mangala TV. Usisite dondosha comment yako utuambie nini tuongeze, nini tupunguze, kuhakikisha tunakupa kile kilicho bora kabisa, kile ambacho moyo wako unahitaji ama unastahili kupewa. Hii ndio chaneli yako ya kimichezo inayokupa update kwa 100% kabisa ndani ya masaa 24. Basi unapata kwetu sisi. Mambo yakiwa barabara kwa kweli, mambo yakiwa mazuri nchini Tanzania, mambo yakiwa imara zaidi, timu yetu ya taifa ikitoka kucheza dhidi ya Algeria, mchezo ambao timu ya Tanzania ikiibuka kifua mbele, kwa maana kwamba inakwenda kutinga katika hatua kubwa kabisa za michuano ya AFCON 2024. So taarifa bwana kubwa hii leo nikwambie tu ni taarifa kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi ambao rasmi hivi sasa wanajiandaa kwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Zesco United ya nchini Zambia. Timu hiyo inayotarajiwa kuondoka mnamo tarehe 14 ya mwezi huu kuelekea huko jijini Zambia kwenda kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo wao, mchezo mkubwa kabisa wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Zesco United. Kimsingi nikwambie tu mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club ambao wanapatikana kule Zambia wakionekana wakilalamika na kufanya maandamano mpaka hivi sasa hawaruhusiwi kununua tiketi yoyote. Mpaka hivi sasa hakuna tiketi yoyote inayouzwa kule nchini Zambia. Swala hilo limetokea kuelekea mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Zesco United, jambo ambalo linazua taharuki kweli kweli, linazua sitofahamu kwa nini chama cha mpira Zambia kinafanya jambo kama hili. Ukiangalia namna ambavyo mambo yanakwenda, utaamini hii ni ujuma ambapo simu ya Simba inaanza kufanyiwa, kwa maana sehemu zile ambazo zinatakiwa zifunguliwe kwa ajili ya mashabiki kununua tiketi zao, wao wanazuiliwa na kufanyiwa vurugu kubwa kweli kweli, kama wanavyoona pichani. Au ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiandamana kushinikiza kuuziwa tiketi mara moja. Basi hizi ni taarifa kutoka huko Zambia ambapo Simba Sports Club itakwenda kucheza